Bwana libarikiwe. Basi tunamtukuza Bwana Yesu kwa neema ambayo ametupa. Chukua Biblia yako, kichwa cha somo, furaha ya Bwana ni nguvu zangu. Furaha ya Bwana ni nguvu zangu. Mstari wa 10. Nehemia, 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 inaitwa Nehemia, sio Nehemia, Nehemia, Nehemia 8:10.
Kitabu cha Nehemia sura ya 8 mstari wa 10.
Na
Kisha akawaambia, enendeni zenu mle kilichonona
nendeni zenu mle kilicho nona
nona na kunywa kilicho kitamu.
na kunywa kilicho kitamu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawanywi chai ya sukari, si ndio? Kuna watu hawali chakula chenye chumvi, kweli? Kuna watu hawanywi juisi ya passion, kweli? Lakini Mungu anataka tule kilicho. Kuna watu hawali kitimoto, kuna watu hawali nyama nyekundu, kuna watu hawali samaki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawanywi mango juice. Bwana Yesu asifiwe. Nimejaribu kutaja vitu ambavyo mimi navipenda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba wanaona kwamba kwao hivi vitu vina nini? Vina madhara. Na daktari amemwambia kama unataka kuishi usitumie vitu hivi. Kuna watu hawanywi kahawa, kuna watu hawanywi tangawizi. Sikuti wako wapo. Bwana Yesu asifiwe. Kama yuko jirani yako mwambie pole. Mimi nakula vitu vyote kasoro visivyolika na kasoro mlenda. Mimi nikija kwako usinipe mlenda. Si kwamba nikila nitakufa, lakini sili nisichotamani. Bwana Yesu asifiwe. Sili nisichotamani, kwa sababu nategemea katika kula na uburudisha moyo, si ndio? Ule unafurahi, sio unakula umeshika pua kama unakunywa dawa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ule kilichonona na kunywa kilicho kitamu.
Kitamu.
Ndio jirani yako, mwangalie usoni, usimuone haya, mwambie ule kilichonona na kunywa kilicho kitamu. Kuna wewe umemwambia nani? Na wewe? Wewe umemwambia nani? Na wewe? Na wewe? Wamekutenga. Umepiga dawa dawa. Bwana Yesu asifiwe. Mama.
Tuendelee.
Tena mpelekeeni sehemu yeye asiyewekewa kitu.
Manake hata asiye na kitu, hata yule ambaye alikuwa amesauliwa, mwekee, asikose. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asikose, asiwepo anayekosa kula kitu kinono, asiwepo anayekosa kula kitu kitamu. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa jina la Yesu, najipatanisha na vitu vinono, vyakula vinono, najipatanisha navyo kwa damu ya Yesu. Vinywaji vitamu najipatanisha navyo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mimi ni wakula vyakula vinono, mimi ni wakunywa vinywaji vitamu kwa jina la Yesu. Ndivyo nilivyo, na kila uadui ninautesha kwa damu ya Yesu. Chochote ambacho kimejipanga kuzuia kula kwangu vinono na kunywa kwangu vitamu na kutesha kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, amen. Piga Yesu makofi. Twende mama.
Maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu,
Siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu,
wala msihuzunike,
wala msihuzunike.
kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zetu.
Kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Sema furaha ya Bwana ni nguvu zangu.
Furaha ya Bwana ni nguvu zangu.
Furaha ya Bwana ni nguvu zangu. Mwambie jirani yako, furaha ya Bwana ni nguvu zako. Mwambie furaha ya Bwana ni nguvu zako. Bwana alisema amekwisha. Alisema amekwisha kwa habari ya misiba, kwa habari ya mateso, kwa habari ya magonjwa, kwa habari ya maradhi, kwa habari ya maumivu, kwa habari ya umaskini, kwa habari ya njaa, kwa habari ya magomvi, kwa habari ya kutupwa, kwa habari ya kukataliwa, kwa habari ya hasara, kwa habari ya kukosa, kwa habari ya kutengwa. Yamekwisha, yamekwisha. Ndiyo furaha ya Bwana. Shangilia Bwana Yesu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tangu Mungu anamuumba mwanadamu, anamuumba mtu, alimuumba mtu kwa mfano wake mwenyewe na akamuumba mtu kwa sura yake mwenyewe. Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake mwenyewe na kwa sura yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akatafuta wa kufanana naye, sema wa kufanana naye. Hakumuona miongoni mwa viumbe aliowaumba mbinguni na duniani, hakuwepo aliyefanana na Mungu. Ndipo Mungu akaamua afanye mtu ambaye ni mimi kwa mfano wake na kwa sura yake. Mungu mwenyewe aliniumba, alinifanya mimi ni mfano halisi wa Mungu na ni sura halisi ya Mungu mwenyewe kwa jina la Yesu. Hata kama hautaki, hata kama haujioni hivyo, hata kama haujifahamu hivyo, kusudi la Mungu, alimuumba mtu kwa mfano wa Mungu, akamuumba mtu kwa sura ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ili mtu ambaye ni mimi na wewe atawale samaki wa baharini, ndege wa angani, vitambaavyo, virukavyo, vya baharini na chochote kilicho juu ya uso wa nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanadamu alikusudiwa kuwa Mungu wa dunia, na mwanadamu ambaye amesamehewa dhambi, mwanadamu ambaye ametengwa na uovu, huyu mtu ni Mungu wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu wa dunia, utake usitake. Mwanadamu ni Mungu wa dunia. Ndivyo Mungu alivyomkusudia. Na ndio maana, kwa sababu watu walikuwa wajitambui kama wao ni miungu wa dunia, Adamu hakujua kwamba yeye ndio Mungu wa dunia, ndio maana akamwachia Shetani, na Shetani baada ya kupata hiyo nafasi akajiita Mungu wa dunia. Tunanielewa? Kwani kwa sababu alijua ulimwengu ni kabisa kwa nani? Kwa Adamu, na yeye ameshauchukua kutoka mikononi mwa Adamu. Kwa sababu hiyo yeye ndo anaraini, yeye anatawala dunia. Bwana Yesu asifiwe. Akajiita Mungu wa Ndivyo ilivyo kwamba alipewa mwanadamu atawale. Kitendo cha mwanadamu kumuuzia Ibilisi ulimwengu, Ibilisi akawa mungu wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu ambaye amerudishwa katika mahusiano wa Mungu ni Mungu katika dunia. Sasa tunaambiwa furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Furaha ya Bwana ilikuwa katika kumuumba mtu kwa mfano wake mwenyewe, kwa sura yake mwenyewe, ili huyo mtu afunction kama nani? Kama Mungu, aenende kama Mungu, alete matokeo ya Mungu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana akaambiwa na kutiisha, atawale na kutiisha na kutiisha, manake mambo yaende duniani kama yanavyokwenda wapi? Mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana wakati Yohana alipomuuliza Bwana Yesu kwamba tufundishe kusali kama vile Yohana Mbatizaji aliwafundisha wanafunzi wake, akawaambia msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lifanyeje? Litukuzwe, ufalme wako uje duniani kama mbinguni. Manake mambo yaenende duniani kama yanavyokwenda wapi? Kama yanavyokwenda wapi? Na hakuna mambo yanayoweza kwenda duniani kama mbinguni kama hakuna mtu mwenye roho wa Mungu ndani yake duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa unapopata fursa ya kumwamini Yesu awe Bwana Mwokozi wako, ukaingia katika wana wa Mungu, kama miongoni mwa wana wa Mungu, maana Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale waliozaliwa. Nimenichomekea hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wamezaliwa mara ya pili, ndio hawa ni wana wa Mungu. Hawa wamesimama katika nafasi ya Mungu ili kuleta matokeo ambayo Mungu aliyakusudia tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Na kwa sababu hiyo, kila anayekutana na wewe lazima furaha ya Bwana imfikie. Bwana Yesu asifiwe. Jitazame mwenyewe, usitazame mwenzako, jitazame mwenyewe. Wengine wanafumba macho. Nimesema jitazame mwenyewe. Mama mchungaji, jitazame wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ulivyo ndivyo Mungu alivyo. Hivyo ulivyo ndivyo Mungu alivyo. Mwanadamu ameumbwa kwa mfano halisi wa Mungu na kwa sura halisi ya Mungu. Na Mungu kila alichokiumba alikiona kuwa ni chema, na akasema tena ni chema sana. Maanake hakuna chochote ambacho alikiumba au kukiweka kimakosa. Yote alifanya kwa kadri ilivyokusudiwa kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hata huyo mtu kuumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu ndilo kusudi la Mungu.
Amen.
Kwa hiyo furaha ya Mungu iko katika mtu kuwa yule aliyekusudiwa kutawala,
Amen.
kumwakilisha Mungu duniani, kudhihirisha picha halisi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kusimamia na kusimamisha makusudi ya Mungu ya kumuumba mwanadamu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maanake mwanadamu asipofikia katika kusudi la Mungu kuumba, mwanadamu asipotembea katika kusudi la Mungu kuumba, bado furaha ya Bwana haijawa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kama mwanadamu anatembea nje ya kusudi la Mungu, na hapa naposema nje ya kusudi la Mungu haina maana kwamba labda huyu ni mtenda dhambi. No, simaanishi kwamba huyu ni mtenda dhambi. Kuna watu sio watenda dhambi, kuna watu wameokoka, wanamwamini Yesu, lakini wanatembea nje ya kusudi la Mungu. Si kama unanielewa? Kuna watu wameokoka kabisa, wanampenda Yesu, wanamuita Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wamejazwa na Roho Mtakatifu na wananena kwa lugha, lakini wanatembea nje ya kusudi la Mungu. Kutembea nje ya kusudi la Mungu sio dhambi tu, sio dhambi tu. Biblia inasema wazi katika Warumi sura ya 3 mstari wa 23 inasemaje?
Warumi 3:23.
Warumi 3:23. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Kwa sababu wote wametenda dhambi na kufanyaje?
Kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Dhambi imesababisha nini?
Utukufu.
Dhambi imesababisha utukufu.
Kupungukiwa
Imesababisha kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Mungu.
Kwa hiyo dhambi inapoondoka ndani ya mtu, huyo mtu anatakiwa kutembea katika utukufu wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo ile kuokoka kwamba Bwana ni mwokozi wa maisha yangu haina maana kwamba umetembea katika utukufu wa Mungu. Tunanielewa? Ukimwamini Yesu kwamba ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, dakika hiyo hiyo jina lako linafutwa katika kitabu cha hukumu, linaandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele. Tuko pamoja? Ukifa mbinguni unafanyaje? Unaenda. Ukifa uzima wa milele unafanyaje? Unaupata. Lakini haina maana kwamba utakuwa umetembea kwenye utimilifu wa utukufu wa Mungu ambao Mungu alikusudia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema wazi kwamba mwana akiwaweka huru mnakuwa huru. Mwana akiwaweka huru mnakuwa huru. Kwa hiyo mtu ambaye amempokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, mbali ya kwamba jina lake limeandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele, mbali ya kwamba ni raia wa mbinguni, mbali ya kwamba tangu dakika hiyo anakuwa anao uzima wa milele ndani yake, kama ilivyo katika waraka wa kwanza wa Yohana sura 5 mstari wa 13 kwamba nimeandikia ninyi kwamba mjue kwamba mnao uzima wa milele ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiyo, lakini bado wakati uko hapa duniani lazima utembee katika ule utukufu ambao uliondoka kwa sababu ya dhambi.
Amen.
Lazima urudi katika ile hadhi ambayo Adamu aliipoteza kwa sababu ya dhambi. Lazima urudi katika madaraka ambayo Adamu alikuwa nayo kabla ya dhambi. Lazima urudi katika utukufu ambao Adamu alikuwa nao kabla ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hey. Kabla ya dhambi Adamu alikuwa na amani na kila kiumbe, alikuwa na amani na Mungu. Watu wengi wameokoka wana amani na Mungu, lakini hawana amani na uumbaji wake. Sio kama unanielewa. Unaweza ukawa na amani na Mungu, lakini ukawa huna amani na jirani yako. Maanake Mungu alikusudia huyu mtu baada ya dhambi kuondoka ndani yake amekuwa raia wa mbinguni, anao uzima wa milele, lakini lazima arudi kwenye ule utukufu ambao Mungu aliuazimu tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu kwa ajili yake.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana watu wengi hawathamini uumbaji wa Mungu, hawathamini. Wameokoka lakini hawafanyi, hawathamini, hawathamini kwa sababu hawajitambui kwamba wao ni nani. Tumewekwa kuleta amani katika ulimwengu, sio kuleta amani kwa binadamu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu binadamu hawezi kuwa na amani mpaka uumbaji mwingine umekuwa na amani naye. Halo, wangapi wameshawahi kuumwa malaria? Ambao wameugua malaria mwezi huu? Mwezi huu. Haya, waliougua malaria mwezi huu. Haya, nyosha mkono. Haya. Huko hamna. Haya, nauliza, kozi ya malaria nini? Kinachosababisha malaria nini? Sambusa?
Wa kike wa kiume? Wa kike anasababisha malaria. Bwana Yesu asifiwe. Mko sahihi. Na mimi nilifundishwa hivyo kwamba mbu wa kike anasababisha, wa kiume anasababisha matende. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona wewe umeokoka. Umefanyaje? Umeokoka. Na Mungu kitendo cha kukuokoa alikutaka uwe na amani full time. Unanielewa? Kwamba muda wote utembee katika amani, utembee katika furaha. Sasa malaria inaleta furaha, inaleta amani. Umekuwa huru kweli? Kwa nini? Kwa sababu adui anatumia uumbaji kumdhuru nani? Mwanadamu. Haijalishi umeokoka au hujaokoka. Hiyo ni kuonyesha kwamba hatujatembea katika utimilifu wa utukufu. Ndivyo ilivyo. Si unanielewa? Hatujatembea katika utimilifu wa utukufu. Na ndio maana bado uumbaji wa Mungu unaweza ukaleta madhara kwa mtu. Kwa mtu. Kama mbu anakuletea malaria, manake mbu ni adui yako. Si ndio? Si ndio? Ndio. Kama anakuletea malaria manake ni adui. Sasa kama sio adui, kwani asilete amani? Sasa nimechukulia mbu tu, lakini wako viumbe wengi ambao adui anawatumia kuleta madhara kwa mwanadamu. Natumia mbu kama mfano. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa lakini tangu mwanzo, ukisoma kitabu cha Mwanzo, ile utasoma mama mtu atasoma kwa wakati wake. Soma sura ya kwanza na ya pili, utaona uumbaji wa Mungu ulivyokuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna mahali ambapo Mungu ameumba chochote akasema hiyo ndio itakayokuwa dawa yenu ya malaria, kwamba hii ndio itakuwa dawa yenu ya mabusha au matende. Bwana Yesu apewe sifa. Si unanielewa? Kwa hiyo hakukuwa na maradhi, hakukuwa na magonjwa, hakukuwa na malaria, hakukuwa na TB, hakukuwa na utapiamlo, hakukuwa na kifaduro, hakukuwa na magonjwa gani sijui typhoid, hakukuwa na nini sijui vidonda vya tumbo, hakukuwa na nini sijui nini amoeba ukimwi na nini tena chotara UTI. Bwana Yesu asifiwe. Hayakuwepo. Bwana Yesu apewe sifa. Hayakuwepo, yamekuwepo kwa sababu ya kazi ya nani? Ya shetani. Manake kama kiumbe chochote kinaweza kikaleta madhara kwako na kwako, manake hicho kiumbe bado kinatumika kama adui kwako. Sio mpango wa Mungu. Ili tutembee katika ule utukufu, turudi kwenye ule utukufu ambao Adamu aliupoteza, ambao alitembea nao hapo mwanzo. Ni lazima tutembee katika afya njema, tutembee katika amani na kila kiumbe, tutembee katika kumiliki na kutawala kila mnyama, kila ndege, kila samaki, ardhi, mbingu zisikie sauti yako na kuitii. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima wewe ujue kwamba vitu vyote vimewekwa mikononi mwako, na lazima vyenyewe vijue kwamba wewe ndio mtawala mwenyewe. Kwa sababu amani ya viumbe wote iko ndani yako. Na ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo akuja kukomboa wanyama, akuja kukomboa ndege, akuja kukomboa ardhi, akuja kukomboa anga, akuja kukomboa bahari, alikuja kukomboa mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ni baada ya mwanadamu kuanguka, viumbe vyote viliingia utumwani. Si kama tuko pamoja? Kwa hiyo mwanadamu akikombolewa, akirudi katika ufahamu aliyokusudiwa kuwa nao tangu mwanzo, akirudi kwenye yale madaraka aliyokusudiwa kuwa nao tangu mwanzo, viumbe vyote vitakuwa katika amani naye. Unaweza ukawa unabisha, kamuulize Nuhu au muulize Adamu mwenyewe kwamba hey brother, Wakati wewe unawapa wanyama majina, simba walikaa wapi na wewe ulikaa wapi? Nyoka walikaa wapi? Nyoka wanaoitwa fira, sijui nini, nondo mla watu, sijui kobra, sijui nani, au nyoka wote, mke na mume walikuja kuanua, akawaingiza kwenye safina. Akamwambia njoo, nyie mtalala hapo, nyie mtakaa. Nuhu ndo alikuwa anawapa chakula kila siku, nyoka, simba, fisi, chui, mbwa mwitu, tembo, njovu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndo aliwahudumia kila leo, hawakumdhuru. Walifurahia uwepo wake. Alipokuwa akienda wanasema yes, leo tumefanyaje? Tunakula. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini wakati walipomwona Nuhu walifurahi, wanapokuona wewe wakasiriki, watake kukula wewe? Halo, mbu aliingia kwenye safina akifikiri kwamba Nuhu na wanawe waliugua malaria. Halo, si hapo aliingia kwenye safina akifikiri kwamba kuna siku Nuhu na wanawe walilala wamesimama kwa sababu ya siasa. Kwetu kuna watu wadudu wanaitwa enyango, kuna wadudu wanaitwa enkomezi, sijui Kiswahili chake wanaitwa chui, lakini ni wadudu wanang'ata. Walikuwemo kwenye safina. Jondola, nyuki walikuwemo kwenye safina. Tena nyuki walikuwa wengi kwa sababu ya asali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wote walikaa katika amani na nani? Na Nuhu. Na hao walikuwa katika amani na nani? Kirefu unasinzia, eh? Walikuwa katika amani na Adamu. Walikuwa katika amani na Nuhu na familia yake. Bwana Yesu asifiwe. Mliziani hapo kulikoni wewe? Hiyo ni kuonyesha kwamba bado mwanadamu hata kama ameokoka, sio wote ambao wameingia katika ule utukufu ambao Mungu alifanyaje? Aliukusudia. Kwamba kila mnyama anayekuona awe na amani na wewe. Siku moja nikaona maono. Wakati tunaendelea kuomba kukomboa uumbaji, nikaona maono. Katika yale maono nilikuwa mahali kulikuwa na kipori kidogo, nikamwona akaja swala, nikawa niko naye pale. Wakati niko na yule swala, akaja simba. Alipokuja simba, mimi na swala tulipomuona simba, swala akawa kwanza kupanda mti. Tunajua swala hapandi mti. Lakini swala akawa kwanza kufanyaje? Kupanda mti. Alipopanda mti na mimi nikapanda mti. Simba akawa chini. Simba alipokuwa chini akasikitika kweli. Yaani simba akasikitika. Sio nilifanyaje bwana? Nikajisahau, mkono ukawa umefanyaje? Umening'inia. Yule simba akarukia mkono wangu, akaung'ata. Lakini akung'ata kwa kuumiza. Sina akafanya kosa gani? Mkono ukachoropoka. Nikavuta mkono wangu. Akasikitika tena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati tunaendelea na ule mchezo, nikagundua yule simba kwamba kilichomsikitisha yule simba ni kwamba mimi na swala tumefanyaje? Tumemkimbia, tumepanda mti, tumemtenga. Unanielewa? Nikachukua mkono nikampa mkono, akang'ata mkono, lakini ang'ati mkono kwa kuumiza, akang'ata. Nikamvuta, nilipomvuta akapanda ule mti, alafu nikampisha, kulikuwa na pasha hivi, nikampisha akapita, akaenda kucheza na swala.
Bwana Yesu asifiwe. Maana nini? Mungu alikuwa ananifundisha kwamba ndivyo ilivyo na ndivyo ninavyotakiwa kujua na ndivyo ninavyotakiwa kuhakikisha kwamba wanyama wenyewe wanakuwa katika amani, yaani uumbaji wenyewe unakuwa katika amani, kila kiumbe na kiumbe wawe katika amani, alafu na mimi niwe na amani na nani? Na viumbe wote, ili kwamba viumbe navyo viwe katika amani na mimi. Ile jina yako unaweza. Wiki ile iliyopita wakati niko kwenye maombi kule mlimani, wakati nimekaa, wale waliokwenda nilikuwa nimekaa kwenye ile nguzo ya katikati. Wakati nimekaa, akaja nyoka. Shwa! Kupiga macho hivi, jua kali na nyoka yule. Kaambia nyoka, tai tunaenda wapi? Nani, nenda kule, rudi huko, potea machakani. Alafu nikaendelea na mambo yangu. Nimeendelea na mambo yangu. Yule nyoka kumbe hakwenda machakani nilikomwambia. Akaja kwenye lile banda lile. Alipokuja kwenye ile banda akaenda kwenye nguzo ya mwisho kule anakopenda kukaa diria. Sasa alipokwenda kwenye nguzo ya mwisho kule akaanza kupanda ile nguzo. Nikamwambia nyoka, ulitakiwa kusikia amri yangu. Sasa hiyo nguzo kuanzia sasa haipandiki. Unachotakiwa ni kuondoka hapa uende mashakani. Nyoka akapanda, alipofika katikati nikaona amerudi chini. Akateremka mpaka chini, alafu akaingia mashakani. Akaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Ungekuwa wewe ungechukua fimbo umalize. Sasa kama wewe hauna amani unapomuona nyoka, nyoka hawezi kuwa na amani anapokuona wewe. Si unanielewa? Hawezi kuwa na amani kwa sababu anajua nikifanya kosa amenimaliza. Kwa hiyo anatafuta namna ya kujilinda, ya kujiokoa na wewe, kwa sababu umejitangaza kwa adui yake. Maanake wana wa Mungu wamekuwa huru ili kuweka viumbe huru. Kwa sababu mwanadamu ndiye aliyeweka viumbe wote utumwani, kadhalika mwanadamu ndiye anaweka viumbe huru. Akiwa huru, uumbaji wote unakuwa huru. Akiwa utumwani, uumbaji wote unakuwa utumwani. Na kwa sababu hiyo, kuanzia leo ujue mbu sio adui yako. Mwambie jirani yako, mbu sio adui yako. Mwambie tena, mbu sio adui yako. Simba sio adui yako. Manake hakuna chochote duniani kinachotakiwa kukuhofisha au kukutisha au kukunyima amani. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu anakosa amani na kutaabika kwa sababu yake mwenyewe, sio kwa sababu ya shetani. Halo. Hata huko mjini unapotembeaga, ukiona watu wanatembea hivi unaangalia. Si mkipishana unaendelea na mambo yako. Hey, mtu kapita mwache, tuendelee na mambo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mama, naomba usome kitabu cha Mwanzo sura ya pili. Mwanzo sura ya pili wa 9, halafu utaruka utasoma mstari wa 15 mpaka 17.
Amen. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 9.
Naam.
Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa.
Sikia, Bwana Mungu akachipusha katika ardhi, anaongelea habari ya bustani ya Edeni, sawa? Kila mti
Kila mti unaotamanika kwa macho
unaotamanika kwa macho, unaofaa kwa kuliwa.
na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani.
Noti. Akaweka na mti Wa uzima katikati ya mti wa uzima aliweka wapi?
Bustani, katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Mabaya.
Hii miti miwili ilikuwa katikati ya. Tuendelee mstari wa 15.
Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza
Matunda ya kila mti wa bustani waweza
kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
usile. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu ameumba, ametengeneza bustani, akachipusha kila mti wenye matunda ya kutamanika na kufaa kuliwa, akaweka mle matunda yakawepo, akamtoa mwanadamu akamweka, akamwambia kula matunda yote katika hii bustani, kwamba bustani yote ni matunda ya kufaa kuliwa, na katikati ya hii bustani nimekuwekea mti wa uzima, sema uzima, na nimeweka mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mti huu matunda yake usifanyeje? Usile, kwa sababu siku ukila matunda ya mti huu utafanyaje? Watu wengi wanasema kama Mungu alimpenda mwanadamu, kwa nini akaweka mti wa matunda ya ujuzi wa mema na mabaya kwenye bustani? Kwa nini akamruhusu shetani awepo? Bwana Yesu apewe sifa. Inawezekana unajiuliza hivyo. Mungu alimpenda sana mwanadamu. Namaanisha kwamba Mungu anakupenda sana. Na kwa sababu alimpenda, alimuumba kwa mfano wake na sura yake. Bwana Yesu asifiwe. Ili kiumbe yote atakapomwona Mungu, atakapomwona mwanadamu, awe ajue amemwona nani? Mungu. Ajue Mungu alivyo. Atakaposikia sauti ya mwanadamu, ajue kwamba haya ndio mapenzi ya nani? Kwamba hii ni kauli ya nani? Kwamba hii ni sauti ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kuonyesha kwamba alitupenda kwa jinsi ya pekee. Kwa hiyo aliweka mti wa uzima ndani ya bustani na hakumkataza Adamu kula. Maanake Adamu angeweza kula usiku mchana, usiku mchana matunda ya mti wa uzima. Na yale matunda sifa yake ilikuwa kwamba ukila yale matunda hauwezi kufa, unaishi milele. Ndio sifa ya matunda ya mti wa uzima. Lakini Adamu na mkewe hawakuyapenda yale, wakapenda matunda waliokatazwa, matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Na kwa sababu Mungu alimpenda mwanadamu, ukisoma Biblia yako vizuri, sura ya 4 ya Mwanzo, utaona kwamba Adamu akamjua nani? Hawa mkewe. Manake upendo aliokusudia Mungu kwetu ni upendo wa mume na mke, katika upendo wa mahaba na Mungu. Nikisema upendo wa mahaba unanielewa? Yaani upendo wa mahaba na Mungu, yaani upendo kama wa mke na mme, lakini wanaopendana kweli. Hata hivi kuna mke na mume, hata asubuhi hawasalimiani, wanaondoka wanarudi siku tatu, wako nyumba moja, hawajuani hali. Mwanaume anavaa nguo, mwanamke ajua amevaa nini, anavaa kiatu, mwanamke ajua amevaa nini, ajua amekula nini. Mwanamke anatoka nywele hazijachanwa, hakuna kumuuliza. Huo sio upendo ambao Mungu alikusudia. Bwana Yesu apewe sifa. Niulize, ni mume gani angependa mke wake awe na wanaume wengine nje? Nyosha mkono tukushangilie. Okay, ni mke gani ambaye angependa mume wake awe na wanawake wengine nje?
Yupo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa nini? Inauma sana eh? Anasema inauma sana haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Huo upendo ndio Mungu ambaye alikusudia tuwe nao kwake. Na ndio maana akaweka mti wa ujuzi wa mema na mabaya, akamwambia mwanadamu, ukila hayo matunda utafanyaje? Utakufa. Kwani kwa sababu Mungu alitaka mwanadamu aonyeshe upendo kwa Mungu, yaani kwamba upendo wa mwanadamu kwa Mungu uwe ni dhahiri, usio wa kificho, usio wa kulazimisha, uwe wa hiari. Mwanadamu ajigonge kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua upendo wa kujigonga? Toa sauti jamani. Unajua upendo wa kujigonga? Bwana Yesu asifiwe. Kwamba yaani mwanadamu aonyeshe upendo wa dhati kwa nani? Kwa Mungu, sio wa kulazimishwa. Unajua tuko hapa, tuko hapa, tumekuja kuabudu nani? Mungu. Akija mtu hapa na bunduki akasema, haya, natoa dakika, kama unapenda kuishi toka nje, hakuna mambo ya Yesu Yesu hapa. Sitaki kusikia Yesu Yesu. Kama unataka kuishi toka nje sasa hivi, kabla hujapata risasi. Utaona watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manake huyo ni mtu ajui kwa nini anamwabudu nani? Mungu. Kwani anamwabudu nani? Yesu. Kwa hiyo akiletewa mtutu anafanyaje? Lakini mtu anayemjua Yesu ni nani? Atamwambia liwalo na liwe. Kama kina Meshaki na Abednego aliyomwambia Nebukadneza, alimwambia Nebukadneza, usijisumbue. Kama ni kuokoka, huyu Mungu tunayemwabudu atafanyaje? Atatuokoa. Lakini hata kama itatulazimu kufa, hatuko tayari kuiabudu sanamu yako. Kwa hiyo kama ni kuchukua hatua, usichelewe. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndivyo unavyotakiwa kuwa hata wewe, kwamba kumwabudu kwako Kristo kusiwe na kizuizi chochote, kusiwe na mazingira ambayo huwezi kumwabudu nani? Mungu. Kwa hiyo ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya uliwekwa kwenye bustani ili kuprove. Sema kuprove. Hata kama hujui kusoma, sema kuprove. Sema kuprove. Alitaka kuprove pendo la nani? La mwanadamu. Ajue huyu mtu kweli ananipenda au ni geresha. Kama ananipenda atachagua kula matunda ya uzima, sawa? Lakini kama akiamua kula matunda ya ujuzi wa mema na mabaya, manake atakuwa amechagua kunikataa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Si unanielewa? Kila mke angetamani mumewe amwonyeshe nini? Upendo. Na kila mume angetamani mkewe amwonyeshe upendo. Wangapi waume zao wanaonyesha upendo? Mbona mna mashaka ili msije mkaulizwa nyumbani? Yaani wamenyosha ili nyumbani wakienda wasije kukanuka kwamba mbona hujanyosha mkono. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwani hakuna mwanamke anataka ijulikane kama nyumbani yeye haonyeshi upendo. Kwa nini? Anajua watu wakijua kwamba amuonyeshi mke wake upendo, atakuwa ni mwanaume wa ajabu, atafedheheka. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa nini kuogopa kufedheheka wakati wewe umeshafedheheka? Kama umpendi mkeo, manake wewe umefanyaje? Umeshafedheheka. Na wewe mke kama umpendi mmeo, umeshafedheheka tayari, hata kama hatujui.
Anaitwa Petro.
Amen.
Kwa hiyo Mungu aliweka huo mti makusudi ili tuonyeshe pendo pasipo kificho. Yesu unasinzia. Alafu Yesu wote kumbe mlikuwa mnasinzia. Ni mwadaka kwa wakati mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huo mti haukuwekwa ili kumtega mwanadamu. Uliwekwa ili kumthibitisha mwanadamu kwamba anampenda nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hata baada ya mwanadamu kuasi, Mungu alifanya jitihada za kuhakikisha kwamba huyu mwanadamu anarudi katika hali ya utukufu. Ndio maana Biblia inasema kwamba kwa sababu hii mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za nani? Ili mwanadamu atoke utumwani. Furaha ya Mungu ni kukuona wewe unatembea katika uhalisia wako. Manake ukiwa na afya njema, ukiwa na amani, ukiwa na furaha, ule ushibe usaze, unywe kilicho kitamu, ule kilicho naona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo matatizo unayoyapitia hayatokani na Mungu. Yanatokana na nani? Yanatokana na nani? Na shetani. Lakini ili uweze kutoka katika hayo matatizo, lazima uthibitishe upendo wako kwa nani? Kwa Mungu. Kwa sababu mpaka leo, sema mpaka leo. Mpaka leo kwenye bustani ya Edeni kuna mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Wengine watasema, mbona tunasikia bustani ya Edeni haiko tena? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako iko. Iko bustani ya Edeni iko. Bustani ya Edeni iko kwenye maisha yako. Unanielewa? Unaweza ukaamua kumchagua Yesu au unaweza ukaamua kuchagua tamaa zako. Kama Adamu alivyomkataa Yesu akachagua tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Maana mti wa uzima ni nani? Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Leo kuna watu wameamua kuchagua dini zao wakamkataa Yesu. Anakuambia mimi siwezi kuondoka kwenye dini yangu. Anatumikia dini. Niko kwenye group moja ya watumishi wa Mungu wako kama 200 ya WhatsApp. Sasa wakaanzisha hoja ya ubatizo. Ubatizo gani ni sahihi? Wasema je, ni ubatizo wa maji mengi au machache? Sasa hiyo grupu ni watumishi lakini wa madhehebu tofauti. Watu wakatoa hoja. Sasa tunachangia, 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 maana ni mgongano wa mawazo. Kila mtu anatoa hoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mimi nikawauliza, kwa nini tubishane katika hili? Nini maana ya ubatizo? Kabla hujajua ubatizo gani unafaa, lazima ujue maana nini ya ubatizo. Ubatizo ni Kiswahili, Kiingereza ni nini? Baptism. Baptism ni Kiingereza. Kigiriki ndiyo source ya hilo neno, ndiyo nini chanzo cha hilo neno. Hilo neno la ubatizo limetolewa kutoka kwenye Kigiriki. Kigiriki inaitwa baptizo. Baptizo maana yake ni toto imani. Zamisha kabisa. Ndio baptizo. Kwa kama baptizo ni zamisha kabisa, ubatizo gani unafaa? Utauliza kwamba ni ubatizo gani unafaa? Nikasema hoja nyingine hizi Sio hoja za kujadili kwa watumishi. Unajua ubatizo ni total immersion, maana yake zamisha kabisa. Alafu nauliza ubatizo gani unafaa? Kwa maji mengi au machache? Una akili kweli? Bwana Yesu asifiwe. Ubatizo wenyewe maana yake ni kuzamisha. Sasa mtu akimwagiwa maji amebatizwa, amezamishwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akatoka mtu mmoja baada ya kujadiliana, watu wakaanza, mtu mmoja akasema, nimegundua kwamba nahitaji kubatizwa. Kumbe sijawahi kubatizwa, pamoja nimemwagiwa maji, sijawahi kubatizwa. Nimegundua natakiwa nifanyeje? Nibatizwe. Akawa anauliza afanyeje ili abatizwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja akarusha naye hoja yake akasema, ukiamua kubatizwa tena umeikana dini yako na kiongozi wako wa dini. Bwana Yesu asifiwe. Nikarusha klipu, nikamwambia, nikamjibu yule jamaa, nikamwambia wewe ni bora kuikana dini ukamkana na kiongozi wako, kwa sababu dini haikukufia na kiongozi hakukufia. Aliyekufia ni nani? Ni Yesu. Kwa sababu Biblia inasema wazi kwamba hamjui kwamba sisi tuliobatizwa katika Kristo tulibatizwa katika mauti yake. Manake unapobatizwa kwa jina la Yesu, kwa kuzamishwa, unaunganishwa na mauti ya nani? Ya Yesu. Unaanza kutambulika kwa mauti ya nani? Ya Yesu. Sasa manake huyu anajua kwamba hajabatizwa kwa kadiri inavyotakiwa, na shetani anajua na Mungu anajua, lakini anachotaka hataki kuacha dini yake, hataki kuacha kiongozi wake. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mchungaji, hata mimi sijawahi kumfia mtu. Unanielewa? Sijawahi kumfia mtu. Kwa hiyo siwezi kushawishi watu wanifuate mimi baada ya kumfuata nani? Kristo. Hakuna askofu aliyemfia mtu, hakuna mtume aliyemfia mtu. Aliyefia dunia yote ni nani? Ni Yesu. Kwa kama dini yako inakuzuia kumfuata Yesu, hiyo dini ni feki. Kama kiongozi wako wa dini anakuzuia kumfuata Yesu, huyo kiongozi ni feki. Hakuna kiongozi atakaye kupeleka mbinguni. Anayekupeleka mbinguni nani? Ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, angalia dini yako isikuue. Mwambie angalia dini yako isikuue. Kwa hiyo mpaka leo kuna mti wa uzima na kuna mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Unaweza ukaamua kuchagua mti wa uzima, unaweza ukaamua kuchagua mti wa ujuzi wa mema na mabaya, na matokeo ni yale yale. Anayekula matunda ya mti wa uzima anakuwa na uzima milele. Anayekula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya anafanyaje? Anakufa kabisa. Sema kabisa, sema anakufa kabisa. Jirani yako nasikia, unayo nafasi ya kuchagua. Mwambie jirani yako, unayo nafasi ya kuchagua, kumchagua Yesu ambaye ni mti wa uzima na kula matunda yake iwe na uzima milele, au kuchagua dini yako au kiongozi wako au mama yako au baba yako au kazi yako ambapo ufe milele. Ngoja niwaambie, kumfuata Yesu sio kitu rahisi. Halo, kumfuata Yesu Kristo sio kitu rahisi, kama vile ambavyo haikuwa rahisi kwake kutukomboa. Haikuwa rahisi, ilihitaji uhodari na ushujaa kwenda msalabani, na wewe inakuhitaji uhodari na ushujaa kumfuata Yesu. Kwani kumchagua Yesu ni rahisi ukasema unamwamini, lakini usiishi kadiri ya mapenzi yake. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiangalia watu wenye matatizo mengi, Ni Wakristo. Ya kiroho ni Wakristo. Wana matatizo mengi, ni wa kuhurumia. Yaani wa kuhurumia. Wana matatizo mengi, ni wa kuhurumia. Yaani ukimkuta katika hali aliyopo huwezi kujua huyu ni Mkristo. Lakini ukimuuliza atakwambia mimi naitwa Esther. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini matatizo, ukimshauri, ukimwambia habari za Yesu anazipokea siku hiyo. Unanielewa? Anazipokea siku hiyo. Alafu tatizo lake likiisha na Yesu anaachana naye. Wengine mpaka nashangaa hata simu zangu hapokei. Nampigia simu hapokei. Kama kwamba unamdai. Lakini nataka nimuulize, unaendeleaje? Ulikuja na shida tukaomba. Sasa unaendeleaje? Kwa sababu ameshapona. Hataki kusikia tena habari za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anaogopa kwamba dini yake watajua kwamba amefanyaje? Ameokoka. Au ameombewa na mchungaji wa kanisa fulani. Unaweza ukawa na kansa tukakuombea ukapona, lakini hiyo haikupi tiketi ya kwenda mbinguni. Unanielewa? Unaweza ukawa na ugonjwa wa moyo tukakuombea ukapona, haikupi tiketi ya kwenda wapi? Mbinguni. Bwana Yesu ametutuma kuhakikisha kwamba hakuna mtu aliyeko taabuni ambaye atakuja mbele zetu alafu aondoke na taabu. Unanielewa? Kwa nini? Kwa sababu kazi ya msalaba aliyoifanya ilikuwa ni kutuondolea mateso sisi. Kwa anategemea kila mtu ambaye amemwamini Yesu kuhakikisha kwamba anafanya jitihada za kuhakikisha kwamba kila mmoja anamjua Yesu na kunufaika na kazi ya msalaba. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kazi yako ili uweze kuburudika katika dunia hii ni kuhakikisha kwamba watu wanaokuzunguka wananufaika na kazi ya Bwana msalabani. Asiwepo anayeteseka katika jamii yako. Katika watu wanaokujia asiwepo hata mmoja anayefanyaje? Anayeteseka. Mpaka sasa watu wengi wamechagua matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Unanielewa? Lakini kilichokuja kuvunja au kung'oa mzizi wa fitina ndiyo kazi ya msalaba aliyoifanya Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio kazi iliyokuja kuharibu kazi za Ibilisi. Ndio kazi iliyotupa uwezo wa kutembea katika matendo makuu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kumsaidia kila mtu anayetaabika aweze kutembea katika uhuru, aseme asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe ndio mtu uliyeitwa kuhakikisha kwamba watu wanaachana na matunda ya mti wa uzima, wanaachana na matunda ya mti wa ujuzi wa mema mabaya, wanapata matunda ya mti wa uzima. Mwambie jirani yako ni wewe. Ni wewe, lazima uhakikishe kwamba watu wanaokuzunguka wananufaika na matunda ya mti wa uzima, wananufaika na kazi ya msalaba. Lea, staili yako najua vizuri. Wewe unachagua nini? Muulize. Unachagua nini? Bwana Yesu apewe sifa. Mimi na wewe ni matokeo ya matunda ya mti wa uzima. Unanielewa? Ukimwamini Yesu unakuwa matokeo ya mti wa uzima. Kwa hiyo wewe ni tunda, mwambie jirani yako wewe ni tunda. Yeyote atakaye kuonja atapata uzima milele.
Amen.
Geukia mwingine mwambie wewe ni tunda la mti wa uzima. Yeyote atakaye kuonja atapata uzima milele.
Sasa kama ndivyo tujiulize, kwa nini watu wanataabika leo? Kwa nini adui anaonea watu? Kwa nini shetani anaonea watu? Halo? Kwa nini shetani anatesa watu? Sio kujitambua, watu hawajitambui. Wewe ndio hujitambui. Kwa nini? Hakuna mtu anaweza akapata uzima mpaka amekula matunda ya. Ndio maana Adamu aliondolewa kwenye bustani ya Edeni, alafu Mungu akaweka upanga mashariki na akaweka makerubi wamzuia Adamu na mke wake wasirudi kwenye bustani, wakala matunda ya mti wa uzima, wakawa hai milele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ndio tunda la mti wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Unapojitaabisha na watu wengine, unapojihangaisha na watu wengine, ndipo unapokuwa katika mambo ya ufalme wa Mungu.
Amen.
Unapolala macho kwa habari ya watu wengine, ndipo katika ufalme wa mbinguni unapokuwa mtu mkubwa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwenye ufalme wa Mungu lazima akubali kuwa mtumishi wa wengine.
Amen.
Kwa kadiri unapokuwa mtumwa wa wanadamu, kadiri hiyo hiyo unapanda kwenye chati. Kwa nini? Hawakutumikishwa wanadamu kwa sababu anakusema nenda kule, nenda kule, nenda kule. No, lakini wewe umeamua kujibidiisha kuhakikisha kwamba hawa watu angalau wanafika mahali wanasema hakika Yesu ni Bwana.
Amen.
Ni minofu. Niwaambie, nani anapenda? Nani anapenda? Nani anapenda? Wengine watasema tunapenda nini? Watauliza, maana wadadisi. Watasema napenda nini? Wangapi wanapenda? Sikia, wanauliza wanapenda nini? Ngoja nikwambie. Unatakiwa upende watu wote na upende vitu, viumbe vyote, ndipo utakapokuwa unampenda Mungu. Sasa jirani yako anaposinzia, naona mwacha anapaka anajigonga hivi, umwamshi, upendo huo? Sio upendo, mwambie jirani yako sio upendo. Usiniache jibwenze. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Furaha ya Bwana ni kuhakikisha kwamba kila mtu anatembea katika amani, kila mtu anatembea katika afya njema, kila mtu ananufaika na kila ambacho yeye mwenyewe Yesu Kristo alikitaabikia msalabani kwa ajili ya mwanadamu. Na wewe ndio kumfikishia. Hebu lamka lamka lamka. Mimi sikia. Kia wanasemaje? Inuka. Vyuka. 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 Maana hichi kwani mwanamke nani mwanaume, usimuogope. Wewe mwangalie huyu. Wewe mwangalie huyu. Wewe mwangalie huyu. Msichaguane. Wewe na huyu, wewe na huyu. Naona wanawake na wanachagua wanawake, wanaume wanachagua wanaume. Angalianeni. Wewe na wewe, wewe na wewe, wewe na wewe. Mtazame machoni. Wewe na wewe, wewe na wewe, wewe na wewe. Umeona nilivyofanya? Wewe na wewe, wewe na wewe, wewe na wewe. Na huko mfanye hivyo hivyo. Dickson Alumanyika. Huyo kaniambia kuna mtu hapo pembeni, atamtafuta mwambie. Mwambie haya, mtazame machoni. Kama amevaa miwani mwambie toa miwani. Mwambie toa miwani. Nataka kuona usoni. Haya, mtazame, mtazame. Dada, toa miwani. Kama una miwani macho mabovu, Yesu anaponya vipofu. Unapona hapa hapa kwa Yesu Kristo. Haya, mtazame, mwambie wewe, wewe ni tunda. Alafu tabasamu, usifanye mgambo. Mwambie wewe, wewe ni tunda la mti wa uzima. Yeyote atakaye Kuacha. Ngoja nimuonyeshe upendo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mchungaji anatakiwa kuwa na upendo kuliko watu wote.
Amen.
Anatakiwa kuwa na upendo kuliko watu Na ndio maana mama mchungaji hatakiwi kuwa na wivu.
wote. Na kweli.
Ndivyo ilivyo. Na mchungaji hatakiwi kuwa na wivu. Kama ana wivu unamhudumia mwisho atakuwa na pressure. Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda wote.
Amen.
Nawapenda wote. Ngoja nikwambie, Mkristo yeyote au mwanadamu yeyote hauwezi kupata amani ya kweli mpaka uweze kuwa katika furaha ya Bwana.
Amen.
Unanielewa? Hauwezi kupata amani yoyote mpaka uje katika furaha ya nani? Ya Bwana. Furaha ya Bwana ni kuhakikisha kwamba wewe unakuwa huru, wewe unakuwa na amani, wewe unakuwa na nini? Na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuhakikisha kwamba Bwana anataka ahakikishe kwamba hakuna mtu yeyote anayetembea kwenye giza, watu wote watembee katika nuru kama yeye alivyo nuruni. Kwa ili wewe uweze kuwa na furaha ya kweli, uweze kuwa na amani ya kweli, ni kuhakikisha kwamba unawafanya watu wote waweze kuingia katika furaha ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Nini tena? Tulia, usimsumbue mama. Sawa mama. Bwana Yesu apewe sifa. Kama unataka au kama unampenda Mungu, lazima uhakikishe pendo la Mungu aliyotupenda katika Kristo linamfikia kila mtu. Yaani lazima. Kuna watu wanaishi tu, hakuna hata siku anamshuhudia mtu habari za Kristo. Kuna Wakristo wengi akikutana na mtu, wewe nikupeleke kwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mchungaji katika eneo ulilopo.
Amen.
Kama ni mwanafunzi, wewe ni mchungaji shule. Kama uko kwenye familia ambayo ya watu hawajaokoka, wewe ni mchungaji kwenye familia. Kama wewe ni mfanyakazi, wewe ni mchungaji kwenye ofisi. Manake unatakiwa kuhakikisha kwamba Kristo anatukuzwa popote utakapokuwa, kwamba popote ulipo pepo asikae, jini asikae, mjini na nini, mzimu asikae. Minyamkela, unasikia kuna vitu vinaitwa minyamkela, wasikae. Si unanielewa? Sema mimi kwa jina la Yesu ni mtu wa kuleta matokeo ya imani nilionayo katika Kristo, kwa sababu furaha ya Bwana ni nguvu zangu, na kwa sababu hiyo ninapoamua, ninapochukua hatua ya kuleta furaha ya Bwana katika jamii ninayoishi au popote nitakapokuwa, au kwa yeyote nitakayemfikiria, au kwa yeyote atakayenifikiria, furaha ya Bwana itanitia nguvu na kunifanikisha katika hilo kusudi, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Nasema mimi nitafanyaje? Siwezi. Weka mikono, mwambie weka mikono. Ndio jirani yako. Wawili wawili, one by one. Mmegeukia na tayari. Muulize, unaumwa mahali popote? Akwambie wewe. Unaongea sasa, unaumwa mahali popote? Una tatizo lolote? Kuna mtu kaambiwa kuna tatizo?
Ndio.
Huyu aliyekuambia mwekee mkono.
Huyu aliyekuambia na tatizo, mwekee mkono. Mwekee mkono. Hawa wamekutana wote wa matatizo. Haya, mwekee mkono, hatuko serious. Mwekee mkono huyu aliyekuambia na tatizo. Weka mkono. Weka hapo anapokuambia kuna shida, kama ni ugonjwa. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila udhaifu, kila uonevu wa ibilisi, toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Kila kinachoondoa furaha, kila kinachoondoa furaha ya huyo mtu, toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Na kuondosha kwa damu ya Yesu. Naamuru uzima ndani yako kwa damu ya Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Haya, mtangazaji, mwambie ukweli kwa jina la Yesu. Wewe uko na nini?
Kifua.
Vichomi na kifua.
Eh, Nimepona.
Vichomi vipo. Kifua.
Nimepona.
Michael. Ulikuwa unaumwa nini? Mwili unakuuma. Sio ulikuwa unakuuma. Unauma, kama unauma sasa useme. Haya. Mama ulikuwa unaumwa nini?
Chungu kwenye moyo wangu.
Una uchungu kwenye moyo. Bado uchungu upo. Ah, umesema unao. Bibi, mkono. Una allergy ya damu. Damu inafanyaje?
Bado ninaona mafua kwa wingi, halafu ninakohoa, sehemu hii inaziba hewa.
Wataalamu wanasemaje?
Wakaniambia nina damu, nina allergy ya damu.
Una allergy ya damu. Wakasema dawa yake ni nini?
Maombi.
Ah, mama, asante. Kaeni. Wewe ulikuwa na nini?
Mimi nina tatizo la uvimbe na damu hainitoshi.
Damu haikutoshi.
Ndio.
Umemsikia huyu? Amekuja na kwake anasema ana upungufu wa damu, damu haifanyeje? Haimtoshi. Nani kakudanganya?
Nilienda hospitalini hamna aliyenidanganya.
Amekwambia ukweli kabisa.
Ndio.
Haya, kaa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema utaondoka hapa ukiwa mzima kwa jina la Yesu. Hakuna mtu atatoka mgonjwa. Mama, wamekuambia kwamba una upungufu wa damu haikutoshi. Yesu alimwaga damu yake ili upate damu ikutoshe. Unanielewa? Alimwaga damu yake iwe damu yako itoshe. Damu yako haikutosha, akaenda msalabani ili damu yako ifanyeje? Itoshe. Na kwa sababu inakutosha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu alienda msalabani ili kwamba kusiwe na faraka katika watu wake. Na ndio maana ndugu zangu, mtu yeyote anayemdhihaki mwenye dhambi, huyo ni kukaa naye mbali. Unanielewa? Mtu yeyote anayemdhihaki mtu mwenye dhambi, huyo kaa naye mbali. Mtu mwenye dhambi sio kudhihakiwa. Mtu mwenye dhambi anamliza Bwana wetu mpaka sasa. Si unanielewa? Usione kwamba wewe una amani, wewe ukikemea ugonjwa unaondoka, ukafurahi unapoona wenzako wanateseka kwa sababu ya dhambi. Mtu mwenye dhambi ni mtu wa kuhurumiwa, ni mtu anahitaji msaada kuliko mtu aliyeokoka. Bwana Yesu akwenda msalabani kwa ajili ya watakatifu.
Amen.
Unanielewa? Hakuna mwenye dhambi ambaye anafanya dhambi kwa hiari yake. Hayupo hata mmoja, wote wametekwa.
Wote wanaonewa na Ibilisi. Kama mimi na wewe tulivyoonewa. Alitumikisha alivyotaka. Akatufanya alivyotaka. Jana nilikuwa naongea na mke wangu. Kama kuna mtu aliwahi kufuatilia maisha yangu, sema kwa sababu sasa mambo ni mambo ya binafsi sana. Mimi sitembeagi, nilikuwa sitembei kwenye sakafu kavu hivi, yaani bila ndala. Asante. Nilikuwa sitembei hivi. Nikijisahau nikatembea nusu saa, sitalala usingizi. Mifupa inauma. Nilikuwa napiga mahesabu, ni miaka 21. Ni miaka 21 imeshapita. Ilitokea hii wakati nilikuwa Loliondo. Nilikuwa Loliondo. Kuna kazi tulienda kufanya, kuna wakati kulikuwa na mashifta, walikuwa wanasumbua sana mashifta. Walimua OCD wa wilaya ya nani? Ya Loliondo. Wasomali, sisi ndio tukaenda kuwatafuta. Wakati huo tulikuwa tunazunguka kwenye magari, sasa yale kwenye unagongwa vyuma vikawa vinaligonga humu. Kwa hiyo mifupa ikaathirika. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 21. Hata baada ya kumwamini Bwana Yesu bado nilikuwa nasumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku niliyopona, yaani baada ya kujua kwamba uponyaji ni haki yangu, hakuna siku niliyowahi kusema naumwa na hakuna siku niliyowahi kutumia dawa kuhusu tatizo. Hata mke wangu ndani ataniona kwamba nashindwa kuamka kitandani, lakini ndo atajua kwamba tatizo limefanyaje, limeanza. Lakini sio mimi kumwambia bwana naumwa. Hata pastor alishanijua, lakini sijawahi kumwambia naumwa. Kwa hiyo akiniona nikimwambia pastor hivi na hivi, anaelewa, hatuulizani. Bwana Yesu asifiwe. Siku tuko mlimani, wakati tunaendelea na maombi, kila siku hiyo tulikuwa tunamaliza maombi. Yaani ndio tuko kwenye kufunga. Nikamwambia pastor, hebu sema nao watu kitu. Wakati pastor anaendelea kuzungumza, mimi nilikuwa nimesimama pembeni. Nikasikia Roho Mtakatifu ananiuliza, unayo imani ya kupona? Nikamwambia ninayo. Unaamini? Nikamwambia naamini. Alafu nikakaa vizuri. Yaani nikakaa vizuri. Nikasimama vizuri. Nikasema, Roho Mtakatifu, sasa naamini, naamini. Naamini. Kapona saa hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Saa hiyo hiyo nikapona. Historia ikabadilika.
Amen.
Sasa ndio nimegundua kumbe ukitembea peku mule ndani baadaye miguu inachafuka. Nilikuwa sijui kuchafuka miguu. Kumbe ukitembea peku peku mule ndani huwezi kulala bila kunawa. Hata ukatoka kuoga ukasema uzunguke zunguke, ukienda kulala miguu imechafuka. Bwana Yesu asifiwe. Sema Yesu ni mzuri.
Yesu ni mzuri.
Huyo Yesu ambaye amenitendea miujiza kwenye maisha yangu yuko kwa ajili yako.
Amen.
Miaka 10 na kitu na ushare, sema na ushare. Sijui chloroquine, paracetamol, injection, nini tablet, sijui nini, sijui. Kwa hiyo alichofanya Bwana Yesu anakupa uzima inaotoa nini? Uzima. Kama Baba alivyo na uzima nafsini mwake, amempa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Kama Baba aoishavyo awatakao, na mwana anaosha wale awatakao. Oh.
Amen.
Watu hawaelewi. Mwangalie tena kumwambia uzima wa Mungu uko ndani yako. Kwa msaada wa Mungu utatenda makuu. Kwa
Amen.
Mwambie kwa msaada wa Mungu utatenda makuu. Kwa msaada wa Mungu utatenda makuu. Kwa sababu yeye aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Watu wanaona kitu rahisi. Sio kitu rahisi, ni kitu adimu, ni upendo wa Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yote tunayofanya ni upendo wa nani? Wa Mungu. Ni upendo wa Mungu. Kwa msaada wa Mungu utatenda makuu. Hayo makuu yako ndani yako, kwa sababu mkuu yuko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Ni pale ambapo mtu anafurahi, mtu anapata amani, mtu anapata furaha, mtu anatoka kwenye majonzi, mtu anatoka kwenye njaa, mtu anatoka kwenye vilio, mtu anatoka kwenye misiba. Kwa injili iliyowekwa ndani mwako ndipo Bwana anapofurahi na wewe kutiwa nguvu. Maanake usipojali wengine, ujue wewe ni mtu dhaifu. Hata ukisema amina, hiyo haina shida. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama hiyo ni sheria, ni kanuni. Usipowajali wenzako, usipojishughulisha na mambo ya wengine, usipotafuta kuhakikisha kwamba wengine wanatoka kwenye matatizo, ujue wewe hauwezi kuchomoka. Hata usiposema amina, lakini ndivyo ilivyo. Njia ni moja, kujishughulisha na mambo ya watu wengine, kujitaabisha na mambo ya watu wengine, kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye anapata tabu na wewe upo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa lakini? Maanake kama unanielewa ni mtu wa kuchukua hatua. Unanielewa? Kwamba popote ulipo amani ifanyeje? Itawale. Furaha itawale. Afya njema ifanyeje? Itawale. Upendo utawale. Unaposababisha furaha kwa wengine kwa kuwaleta katika kusudi la kusudiwa kwa Kristo, ndipo unapopata nini? Nguvu. Bwana anapofurahi, wewe unapata nguvu.